Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka wa 11. Uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo ni aina fulani ya kifungo ambacho watu wanakitumia kufunga maisha ya watu. Na hii aina ya kifungo ni aina ya kifungo ambayo mtu anakufunga lakini anakuwa anataja neno ndani ya kile kifungo. Anachukua kitu kama na hiki ama kamba, anachukua ama kitambaa, anachukua, anaweza chukua jina lako, akachukua hata nyayo ya miguu yako, kitu chochote anachukua, kisha anataja fulani fulani, atakaa azae, anafunga kuanzia leo ninamfanya kuwa tasa na hataendelea.
Yes. Yes.
Kisha akishafunga hilo fundo, anaweza chukua hii nguo akaidumbukiza chooni, akaidumbukiza baharini, akaidumbukiza kwenye mto, ama akaichimbia kwenye shimo, ama akaitupa juu ya mti.
Uh-huh. Yes. Yes.
Ukiangalia juu ya miti unaweza kukuta mtu amefunga kufuli juu, imefungwa, ama nguo imefungwa kwenye ule mti na imefungwa fundo. Ukiwa ukijua kuna mtu amefungwa pale juu, ni kifungo kinachotesa aina wengi ya watu.
Yes.
Na Mungu ameniambia kila uchawi wa mafundo uliofunga watoto wako, uliofunga maisha yako, uliofunga uchumi wako, Bwana anauharibu kwa jina la Yesu.
Uh-huh. Oh, yes. Amen.
Bwana anauharibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu anaweza funga ili fundo, akalifunga akasema kuanzia leo ninaumiliki huyu mtu.
Uh-huh.
Kijana tu alikuwa anakupenda, anakuchumbia unamkataa, anakuchumbia unamkataa, anakuchumbia unamkataa, anakuchumbia unamkataa. Ala, kumbe yeye lengo lake sio kwamba ana mapenzi ya kweli na wewe, hapana, ni kwamba ana shida na nyota yako. Kwa kuwa tu umemkataa na lengo lake ni nyota yako, anachukua uchawi wa mafundo, anafunga ndani ya kufundo, anasema ninamiliki kuanzia leo, na hata kaa niache, akiniona atanitii, ataniheshimu.
Yes.
Wewe unashangaa ghafla binivu, umekutana naye, umemkubalia na amekuoa, ama hata ndoa hajafunga na wewe, unashangaa unatoroka nyumbani kwako, nyumbani kwenu kwa wazazi, unakimbilia huyo mwanaume, unaacha kila kitu, wanakukataza usikii, hauambiliki, unakimbilia kwa huyo mwanaume, unazaa naye mpaka watoto watatu.
Yes. Uh-huh.
Baadaye ndo unastuka, unagundua mbona huyu mwanaume nimeoana naye vipi? Kumbe alikuroga, alikupumbaza, na wewe ulipumbazika. Unakuja stuka, mambo yashafanya nini? Yashaharibika. Kumbe ulifungwa kwa uchawi wa nini? Wa mafundo. Umeolewa ndoa isiyokuwa na taarifa. Inua mikono juu, sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema vizuri.
Nakataa.
Mimi nimemwombea binti mmoja, nilisema Dar es Salaam. Huyo dada alikuwa anasoma, akiwa anasoma yeye alikuwa na kibali sana chuo, yuko na kibali sana, na alikuwa na rafiki yake. Kila mtu anapenda ule binti, anaupewa uongozi, anasifika kila mahali. Yule rafiki yake kumbe anamuonea wivu. Wamemaliza chuo, binti anatafuta kazi, hapati kazi. Kila mwanaume akichumbia anamuacha. Kumbe yule rafiki yake alivyokuwa anamuonea wivu, alichukua kitambaa cha huyu. Baada ya kumaliza kujifutia jasho, alichukua kile kitambaa cha rafiki yake akakipeleka kwa mganga, akamfunga kwa uchawi wa mafundo.
My God.
Akasema ninakamata nyota yake, hatapendwa nitapendwa mimi, chochote cha kwake nitamiliki mimi. Yule binti kila mahali akienda anakataliwa, kila mahali akifanya kinakataa, kila hivi akifanya kinakataa. Kuna wakati akitembea hivi, watu wanaume wanamuita, wanatamani hata kumchumbia. Ule mwanaume akimwita tu, akimsogelea, akimwangalia usoni hivi, mwanaume anamkimbia. Anakuwa anaona uso wa ule binti ulikuwa umebadilishwa, umewekewa uso wa mnyama.
Nikamwombea yule rafiki yake ameenda mpaka Ulaya, yule binti anateseka. Piga pawa yule dada, ombea yule dada, mizimu inalipuka. Inasema tumekamata nyota yake, tumetumwa na fulani kwa sababu alimroga kwa uchawi wa mafundo ili amiliki nyota yake. Nikamwombea, Mungu amembariki.
Amen.
Yule kule aliparalyze akarudi.
Yes.
Huyu Mungu amembariki, ameolewa na watoto watatu na anafanya kazi nzuri.
Amen.
Watu wanakufunga kwa uchawi wa nini? Wa mafundo. Anaweka kifundo, anafunga fundo, anatamka, anasema kuanzia leo. Kasha tayari anamiliki, kuanzia leo ninamiliki yule mme wake. Akimuona, akimwongelesha, hasimsikilize, asifanye chochote, anisikilize mimi tu. Mme wako akirudi nyumbani, kila ukiongea ni unapigia mbuzi gitaa, unasema mbuzi yenyewe ndo hii. Wahenga walosemaga ndo hii. Kila ukiongea makelele, hakusikilizi. Hakusikilizi. Kumbe mme wako amefungwa kwa uchawi wa mafundo. Watoto wamefungwa kwa uchawi wa mafundo, asikusikilize. Nimekuja kufungua kila uchawi.
Amen.
Aina ya kwanza ya fundo. Aina ya kwanza ya fundo, fundo la umaskini. Sema fundo la umaskini.
Fundo maskini.
Sema vizuri.
Fundo maskini.
Unapigwa katika fundo la umaskini. Unafungwa fundo la umaskini. Yaani unapofungwa fundo la umaskini, maana yake wanakuwa wameapa hautakaa ufanye maendeleo yeyote. Maisha yako yatakuwa maisha ya kimaskini. Mtu anaweza kamata nyayo ya miguu yako, ama akakamata nywele zako, ama akakamata chochote cha kwako, kisha anakifunga ndani ya fundo. Anasema kuanzia leo huyu atakuwa masikini maisha yake yote. Masikini maisha yake yote. Kila kitu unachojaribu kufanya hakiendi. Unaanza hichi kinakufa. Unaishi maisha ya ajabu, maisha ya kuombaomba, maisha ya kuteseka. Kumbe uliwekwa ndani ya fundo la umasikini usiweze kuendelea. Nimetumwa na Mungu kukuchomoa kwenye kila fundo. Nimetumwa na Mungu kukutoa kwenye kila kifungo. Hii Biblia inatambua kwamba kuna uchawi wa mafundo. Soma hapo Abigail, hiyo Kumbukumbu la Torati. Soma.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 na 11.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, asionekane kwako mtu,
Linasema asionekane kwako mtu
ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo.
Ndio. Sikia, asionekane mtu nyumbu kwenu alogae kwa kupiga mafundo.
Yes.
Asionekane. Maana yake mtu anayeroga mwingine kupitia uchawi wa mafundo hatakiwi kuonekana. Ninainua mkono wa kinabii juu, ninatangaza kila yeyote aliyekuroga kwa uchawi wa mafundo asionekane mchana wala usiku.
Amen.
Bwana ampoteze.
Amen. Power.
Amen. Dalili ya fundo la umaskini, kukosa bidii ya kazi. Ukiwa umefungwa fundo la umaskini, wanakuwa wanakuondolea bidii ya kazi. Ukiona bidii ya kazi inatoka ndani yako, ukae ukijua fundo la umaskini linaanza kufanya kazi kwenye maisha yako.
Yes.
Yule aliyekufunga lile fundo hataki uweze kufanya kazi, kwa sababu unapofanya kazi unaitumikisha nyota yako, na unapotumikisha nyota yako utaendelea.
Yes.
Sasa yule anapokupiga fundo la umaskini anakuwa anaimiliki nyota yako. Kwa hiyo haitakiwi kufanya kazi, inatakiwa yeye aitumie ili aendelee kupitia nyota yako. Nimekuja kuharibu kila yeyote anayetumia nyota yako kwa kukuroga wewe, apigwe.
Yes. Yes. Wapigwe.
Unakosa bidii ya kazi. Wakati unaanza kazi, ulianza vizuri na ulikuwa unaipenda na ukaanza kujenga, ukaanza kuona maendeleo, lakini lile fundo lilipoingia ukajikuta unachukia kazi.
Yes.
Ghafla unaichukia, ghafla utamani kufika hata ofisini, utamani kufanya kazi. Ukijua fundo la umaskini limeingia. Kama uko hapa sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Ulikuwa unaamka kwa bidii kwenda kwenye biashara, walipokupiga fundo la umaskini, yaani ukifika ule muda wa kwenda kwenye hiyo kazi unasikia uvivu, kichwa kinakuuma, mwingine anasikia mpaka homa. Ukijua roho ya umaskini, fundo la umaskini lishaingia ndani, hautaki kuendelea. Amen.
Amen.
Muda wa kazi ndio unasinziaga, unajua umefungwa. Anda Methali 14:23. Methali 14:23.
Amen. Nitasoma. Biblia inasema kazi zote zinazofanywa kwa bidii,
Kazi zote na zifanywe kwa bidii
huleta faida.
Inaleta faida. Kazi yoyote inayofanywa kwa bidii huleta faida.
Bali mazungumzo matupu,
Bali mazungumzo matupu Huleta umaskini tu.
huleta umaskini tu.
Ukiona bidii ya kazi inapotea, manake roho yako haijaambatana na hiyo kazi.
Amen.
Kwa hiyo ikishaondole roho anaiondoaga ndani ya hiyo kazi ili hiyo kazi isikusaidie.
Amen.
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 Fundo jingine, wakipiga fundo la umaskini wanakuwekea spirit ya dharau. Sema dharau.
Dharau.
Unakuwa na dharau. Yaani mtu anakuwa na dharau na hapendi kukanywa. Unadharau bosi wako, unadharau kazi, kazi hii mimi sifanyi, hii kazi sifanyi, hii kazi sifanyi. Unajua una fundo la umaskini, unabagua bagua kazi. Hii kazi ya kuuza mkaa, sifanyi. Kwa hizi kucha zangu, kwa hizi nywele zangu, hii niuze mkaa mimi, kwa hii urembo nilionao mimi, nishike hii mikai. Ndio kuna watu wanasomesha, watu wananunua gari, watu wanaendelea.
Amen.
Kaa na hizo kucha zako tuone. Ni fundo la nini? La umaskini liko ndani. Sema nakataa.
Nakataa.
Uchawi wa mafundo ukipigwa kwenye fundo la umaskini unafilisika haraka. Ulianza biashara vizuri, inakuwa inaleta maendeleo, ghafla inakufa pa. Ukae ukijua uko ndani ya fundo la umaskini la kukufilisi. Mtu aliyefungwa na hili fundo anakuwa ni mtu wa kudhulumiwa, kutapeliwa. Amen.
Amen.
Kuibiwa. Fundo la umaskini. Methali 24:34.
Biblia inasema na umasikini utakuja juu yako,
Na umasikini utakuja juu yako kama mnyang'anyi,
kama mnyang'anyi, na kupungukiwa na kupungukiwa kutakuja kama mtu mwenye silaha.
Amen. Unapigwa fundo la umaskini la kufilisika ghafla. Yaani umaskini unakuja juu yako kama mnyang'anyi. Umasikini unapokuja juu ya mtu kama mnyang'anyi, ni mtu ambaye anakuwa ameinuka, lakini ghafla anashangaa anapoteza kila kitu kwa pamoja. Paa vinapotea. Unajua fundo la nini? La umaskini liko ndani ya maisha yako. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliyekuleta hapa.
Yes.
Maana Mungu anasema ninarejesha miaka yote iliyoliwa na tunutu, madumadu na parare. Kila tunutu wa kichawi waliokula mali zako, nasema ninarudisha juu yako leo. Sema nakataa.
Nakataa Kufilisika.
kufilisika. Mtu anafungwa na uchawi wa umaskini haruhusiwi kumiliki kitu chochote kizuri. Ukinunua simu nzuri inapotea. Yaani ukinunua simu nzuri, unaweza ukawa na simu nzuri, smartphone nzuri umenunua na kiswaswadu. Unashangaa ile kiswaswadu hakipotei, smartphone inapotea pa. Alafu kile kiswaswadu nacho kinaanguka, kinapasuka kifuniko na kifungwa na rubber band.
Haumiliki vitu vizuri vya samani. Ukijitahidi kumiliki kitu kizuri cha samani kinaharibika. Wewe ndio kuvunja vyombo kila siku ukiosha. Unanunua sahani za udongo nzuri, ile siku tu umezitumia hivi, kesho ukiviosha zinavunjika. Chupa ya chai inavunjika. Unakuwa umefungwa usimiliki kitu cha thamani. Ni fundo la umaskini. Ikitokea tu umeamua kujenga nyumba yako nzuri, inaishia kwenye lenta. Umeweka hela ukanunue kiwanja, siku umemaliza kulipia kiwanja kila kitu, anakuambia ati ni kiwanja cha mgogoro. Ujue ni fundo la nini?
Umaskini.
Umaskini. Hauruhusiwi kufanya kitu cha maendeleo wala kumiliki kitu chochote cha thamani. Mtu mwingine ambaye amefungwa na fundo la umaskini hawezi kumiliki kitu cha thamani mbele za Mungu, hajithamini yeye mwenyewe.
Amen.
Yaani wewe mwenyewe haujithamini. Fundo la umaskini. Wewe mwenyewe haujithamini, haupendi. Ukipata tu Mungu siku amekubariki, amekupatia ka 50,000. Unashindwa kutoa hata hapa ka 10,000, ukanunua hata kilo moja ya steak ya nyama, ukanunua maini, ukala vizuri, ukastua utumbo. Lakini ndo kwanza unaenda kwenye genge, unachukua mafungu 9 ya mchicha. Mafungu 9 ya mchicha. Na wale dagaa wakavu unajaza kwenye kisado hivi. Kila siku ni mboga za majani. Ukiongeza hapo na maji, na binadamu ana asilimia kubwa ya maji, au dagaa watatembea ndani ya mwili. Ndio unasikia kuna vitu vinatembea, ni wamefufuka. Kwa sababu ulifungwa fundo la umaskini. Wewe unaamini kwamba kuna dagaa wa nyama. Tafuta hela, hamna dagaa wa nyama wewe.
Amen.
Usifananishe nyama na dagaa.
Amen.
Acha na roho ya umaskini. Ni fundo la umaskini. Amen.
Amen.
Kuanzia leo anza kula vizuri.
Amen.
Haujakosa mafuta, ni aina ya chakula unakula. Hapana, huko hivyo. Kwa kuwa amesema oh, na mimi mchaga naweka hela ise, naweka. Ah, jipende bana wewe, acha, kula vizuri. Kula vizuri. Kula vizuri. Stua, nenda mahali stua maskini. Stua. Siku moja moja sio vibaya, sio haramu. Pesa na mali vinapita, lakini lazima vipitie kwako.
Amen.
Tena kwa taarifa yako, ni dhambi kutokula vizuri. Biblia inasema nenda mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama mtawale. Unatawala nini? Wewe unaenda kutawala mboga za majani. Mungu alikwambia utawale mboga za majani? Soma Biblia, kuna mahali Mungu alisema tawala mboga za majani? Tufungue Biblia tusome. Kuna mahali Mungu alisema tawala mboga za majani? Alisema katawale nini? Na wanyama. Wewe unatawala mchicha, mnafu, vitu vya uchungu. Sema nakataa.
Nakataa.
Kama hauli nyama hapa, na kuombea unakula nyama kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukweli niko nakwambia utakula. Yesu anasema mimi ni simba wa kabila la nini? Umemwona wapi simba anakula mboga za majani? Na umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na anakaa ndani yako. Unamlisha Yesu mboga za majani? Sema nakataa.
Nakataa.
Nataka unielewe vizuri. Haimaanishi kwamba mboga za majani ni mbaya, lakini kila kitu kifanyike kwa kiasi. Wewe uwezekano umepata 50,000 yote, 50,000 yote, yote kweli, 50,000 yote. Unaenda kununua mafungu ya 30,000 ya mnafu. Unaweka ndani. Tena unawaambia watoto hii ni bajeti. 50,000. Ah. Hey. Sema hapana.
Hapana.
Siku ngoja nikwambie, kuna vitu vinastuka, kuna vitu vitakuachia ukibadilisha kuona kwako.
Amen.
Unapigwa fundo la umaskini, haujui kuvaa vizuri. Na ukivaa vizuri hiyo siku labda kuna sherehe ama unaenda kwenye kikoba, ama ni Pasaka, ni Christmas, ama ni Jumapili. Fundo la umaskini. Nguo nzuri zote umeziweka, unasubiri siku ya matukio. Na tena ukipigwa fundo la umaskini, au unazuiwa tena hata kumiliki nguo nzuri.
Unashangaa siku ulionunua nguo nzuri, ile Jumapili umeivaa, unataka kuinyosha ili kwamba kila mtu aione na uje kanisani uoneshe watu nimevaa vizuri, unakuta imeliwa hapa na panya, ili tu usimiliki nguo nzuri. Sema nakataa.
Nakataa.
Amen.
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 Wanakufunga tu fundo la umaskini usionekane vizuri. Amen.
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 Fundo, vaa kila siku, pendeza. Pendeza, nukia kila, hata kama ni hiyo hiyo moja. Ukifua usiku, ipige usiku, mchana, usiku fua, asubuhi imekauka. Kweli nakwambia, wewe unadhania kuvaa vizuri ni gharama? Mdada kanisani amependeza vizuri. Jumatatu nakuta amevaa raba nyeusi, amechomokea na traki ndani. Amechomokea na traki hivi ndani na ile raba nyeusi kama ya kareti. Unafikiria, ai, uangalie. Alafu ndo anakuja anaeleza, but niombe, hayupo hapa. Alikuja akaniambia, niombe niweze kuolewa nipate mume. Nywele zimesimama kama bamia iliyokaukia shambani. Nikamwambia nisikilize. Kiukweli umependeza vizuri, lakini wamekufunga ndani ya hichi kifungo. Nikamwambia kasuke, kaoge, vaa vizuri, upendeze. Mume anakuja. Mungu ameniambia mume anakuja.
Amen.
Fundo la kutokujua kupika. Upo ndani ya fundo la umaskini, unakuwa na roho ya kukataliwa. Inatokana haujui kupika.
Amen.
Wewe unapika, unaambiwa pika ugali na mchuzi kidogo. Unaweka samaki anaogelea. Mchuzi uko na ngazi tatu. Ngazi ya mafuta, limao, maji.